Hapana shaka yoyote kwamba ukimuuliza kocha Steve Barker wekundu wa Msimbazi Simba, ukimuuliza kocha Suleiman Matola ambaye ni miongoni mwa makocha wasaidizi wa Steve Barker wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba kati ya wachezaji waliochangia kuvuruga mipango ya Simba na hatimaye kujikuta Simba ikipoteza kwa bao 1-0 katika mechi ya Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Yanga kwenye uwanja New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na kujikuta wakiishuhudia Yanga ikitwaa taji hilo ikiwa ni mechi ya kiashiria cha mwanzo wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2026 2027. Bila shaka sababu mojawapo atakayotaja ni pamoja na kiwango cha juu cha baadhi ya wachezaji wa Yanga akiwamo Kouassi Attohoula Yao, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye katika kikosi cha Yanga kwenye mpangilio wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye alikuwa ni beki wa kulia. Ndiyo, Kouassi Attohoula Yao alionyesha kiwango cha juu mno, kwanza katika kutekeleza majukumu mama kama beki wa kulia katika kuzuia. Alimfanya mchezaji mwenzake kutoka Ivory Coast, huyu ni Anicet Oura, mchezaji machachari, mchezaji msumbufu, kuzimwa kwa kiasi kikubwa akiwa uwanjani. Kouassi Attohoula Yao namna alivyokuwa akicheza, Oura hakuonekana kuwa tishio tofauti na ilivyo kawaida yake, ni kwa sababu tu ya kiwango bora cha Kouassi Attohoula Yao. Lakini walipokwenda kushambulia, Kouassi Attohoula Yao alimfanya beki wa kushoto wa Simba Nickson Kibabage kupata wakati mgumu, kwa sababu alijikuta akikabiliana na wachezaji wawili kwa mpigo katika baadhi ya nyakati, akiwa overloaded. Ni kwa sababu tu Kouassi Attohoula Yao alikuwa muda mwingi anapanda juu, anapovuka katikati ya mstari wa uwanja anabadilika, anakuwa kama winga pase, ni kama playmaker kabisa, akiungana na wachezaji wa eneo hilo katika kiungo cha ushambuliaji Albert Kangwanda, lakini wakati mwingine support kutoka kwa mshambuliaji wao Peter Shalulile Shashaman alikuwa akienda upande huo wakati mwingine na kumfanya Nickson Kibabage kujikuta akizidiwa idadi ya watu wakati Simba inaposhambuliwa. Kouassi Attohoula Yao namna alivyokuwa akipokea mipira, kupiga chenga, kuidrive kwenda nayo mbele, kuikokota na hatimaye kutoa pasi kwa wenzake, muda wote akiwa sharp, akiwa makini, mwepesi katika kufanya maamuzi na kuwa ni nguzo muhimu kwa Yanga chini ya kocha Manqoba Mngqithi katika kutimiza mipango yake kwenye mechi hii, lakini kuwa nuksi wal balaa kwa wekundu wa Msimbazi Simba pale alipokuwa akivuka katikati ya mstari wa uwanja. Hakika alionyesha kiwango bora sana. Sasa huyu Kouassi Attohoula Yao inakumbukwa ni hivi karibuni tu amerejea katika kiwango chake, ni kwa sababu alikosekana takriban msimu mzima kwa majeraha, kiasi ya kwamba kuna kipindi alikuwa anatembelea magongo na wengine wakawa wanashaka kwamba pengine Kouassi Attohoula Yao ndio basi, au kwamba akirudi anaweza asiwe yule yule. Lakini kwa hiki alichokionyesha katika mechi tough, mechi ngumu ya watani wa jadi dhidi ya Simba, anatoa matumaini kwa mashabiki wa Yanga, wanachama wapenzi, kwamba Kouassi Attohoula Yao yule wa mjiwae amerudi. Alionyesha kiwango cha juu mno. Simba ikumbukwe katika mipango yao kushambulia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, ilijionyesha wazi kwamba wanategemea sana maeneo ya pembeni anakocheza Libasse Gueye, anakocheza Anicet Oura, ambao wao kwa pamoja Simba inaposhambulia amshamsha zao, uwezo wa kudribble mipira, kupiga chenga, kutoa pasi kwa wenzao, ilifanya safu za ulinzi za timu pinzani dhidi ya Simba katika mechi mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara kujikuta na wakati mgumu. Hata katika mechi ambayo Simba na Yanga ya mwisho kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo iliisha kwa sare ya 2-2, hawa wawili Libasse Gueye kutokea upande wa kulia, goli lenye nguvu la kushoto, Anicet Oura kutokea upande wa kushoto wa Simba wakati wanashambulia, goli lenye nguvu zaidi kwake la kulia, walikuwa chanzo cha yale mabao mawili ya Simba na mipango mingi ya ushambuliaji ya Simba. Kama sikutoa pasi, kama sikufunga, basi watashiriki kuvunjavunja mkakati wa kiulinzi wa timu pinzani na wengine kutumia fursa hiyo. Wengine hapa tunazungumzia Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, tunazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, Yusuf Kagoma na wengineo. Pia mabeki wao wa pembeni Shomari Kapombe, Nickson Kibabage katika kuwafanya wapinzani wawe na wakati mgumu. Lakini katika mechi hii sasa Manqoba Mngqithi alimpa jukumu Kouassi Attohoula Yao la kutekeleza kazi ya kuzuia mashambulizi makali kupitia upande wa kushoto wa Simba aliko Anicet Oura yazimwe na yeye akipata support kutoka kwa walinzi wenzake kina Ibra Bacca, akina Bakari Nondo Mwamnyeto, Lakini viungo wao wa ushambuliaji ambao hulazimika kushuka kushiriki katika kuzuia kama Albert Kangwanda, viungo wao wa ukabaji hapa tunazungumzia Duke Abuya, Mudathir Abbas. Lakini timu inapokwenda kushambulia ya Yanga, basi yeye awe miongoni mwa wale muda wote wanapokwenda kushambulia anakuwa juu. Kwa lugha nyingine, alikuwa na shato eneo lile la upande wa kulia wa Yanga, juu chini, alikuwa anacheza vizuri sana kwa Siatula yao. Matokeo yake Anise Ura ambaye msimu uliomalizika 2025-26 alijiunga na Simba wakati wa dirisha dogo, tunakumbuka vizuri, akapiga mashuti 29, akafunga mabao 6, akatoa assist 3, akawa mchezaji bora wa mechi mara 2, lakini akachangia mno Simba katika kufunga mabao 54 yaliyowezesha kumaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikizidiwa pointi 2 tu na mabingwa Yanga, kwa sababu Yanga walimaliza na pointi 75, Simba walimaliza na pointi 73. Lakini katika mechi hii pale visiwani Zanzibar, Anise Ura alipotea mazima, tunaweza kusema, kulinganisha na ambacho huwa anakionyesha. Hata alipokuja kuingia Keletso Makgalwa, mchezaji wa kimataifa Afrika Kusini ambaye Simba wamemtambulisha hivi karibuni akitokea Sekhukhune United, mchezaji ambaye msimu uliopita Ligi Kuu Afrika Kusini PSL kwa maana 25-26 alimaliza akitoa assist 6 kati ya mabao 31 yaliyofungwa na Sekhukhune United, timu aliyokuwa akiichezea. Amekuwa kwenye kiwango bora sana. Ni mchezaji ambaye msimu kabla ya msimu ule uliomalizika kwa maana 2024-25, huyu Keletso Makgalwa alikuwa miongoni mwa wachezaji watatu waliokuwa wakiwania tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini PSL MVP. Akawa yeye, akawa na Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns, akawa na Relebohile Mofokeng wa Orlando Pirates. Mwisho wa siku ni Lucas Ribeiro ndiye aliyetoa tuzo ya MVP, mchezaji bora wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini, lakini yeye akiwa miongoni mwa watatu waliokuwa wakiwania tuzo hiyo kutokana na kiwango bora alichokionyesha, akifunga mabao 6, akitoa assist 11. Keletso Makgalwa alipoingia ilitarajiwa kwamba sasa Simba itapata ahueni, lakini haikuwa hivyo. Kwa Siatula yao bado alionyesha kiwango bora. Keletso Makgalwa akawa machachari, hakuleta athari za kuifanya Yanga idhurike katika mechi ambayo mwisho wa siku Yanga wakashinda bao 1-0, wakatwaa ngao ya jamii na kumfanya kocha Manqoba Mngqithi aanze vyema maisha yake ndani ya Yanga katika mechi rasmi, kwa sababu ameanza na ushindi na kutoa ngao ya jamii, kusubiri kuanza kwa msimu 2026 2027 unaoanza rasmi siku ya Ijumaa, saa chache tu zimebaki kuanzia sasa. Kwa Siatula yao, umri miaka 29, maana alizaliwa Disemba 20 mwaka 1996. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, urefu ni around 45 na inchi 6. Je, moto huu aliuonyesha dhidi ya Simba ataudumisha katika mechi nyingine za Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la Muungano na ligi ya mabingwa barani Afrika? Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu endapo kwa Siatula yao ataendeleza kiwango hiki ambacho ndicho kiliwavutia Yanga mpaka akamtoa ASEC Mimosas na kumsajili, ambapo kwenye msimu wa kwanza alimaliza ligi akiwa ametoa assist 8. Bila shaka itakuwa ni msaada mkubwa kwa Yanga na kuwaletea furaha kwa msimu wa 2026 2027. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye. Kwa taarifa tu wale ambao labda wamesahau kuhusiana na kile ambacho hufanya Maxi Mpia Nzengeli hapo uwanjani, ni kwamba msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025-26 yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji wachache sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara aliyecheza mechi zote, na hasa ndani ya Yanga. Hakukosa mchezo wowote. Yani katika ligi ambayo kuna timu 16, mechi 30 kwa msimu, yeye hakukosa mchezo wowote. Katika dakika 2700 za ligi nzima kwa Yanga na kwa kila timu, yeye alicheza dakika 2447 katika mechi hizo 30. Lakini Maxi Mpia Nzengeli alikuwa awapo uwanjani kama kiungo ushambuliaji, cheza yake huwa anapatikana maeneo yote uwanjani ukiondoa golini. Ni kwamba Yanga anaposhambulia yeye huwa hakosekani katika wale wanaokwenda kushambulia, kuwapa pressure, shinikizo wapinzani na hatimaye kufunga ama kutoa assist. Yanga inapozuia, yeye huwa miongoni mwa wale wanaoshiriki katika kazi ya kuzuia kwa 100%. Na matokeo yake katika mechi hizo 30 kwenye kushambulia, Maxi Mpia Nzengeli alipiga mashuti 36. Kati ya hayo 15 alilenga shabaha akafunga mabao 6. Lakini akatoa assist 7 akichangia mabao 13 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga msimu uliomalizika 2025-26 na kutoa ubingwa wa 5 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye kuzuia, Max Mpia Nzengeli huwa haoni tabu yoyote, shida kujitoa kafara kwa maslahi ya timu yake ya Yanga, kwa maana kwamba isikumbane na mashambulizi ya kujibu. Matokeo yake wakati mwingine hulazimika kucheza foul, na kwa sababu hiyo katika mechi 30 alizocheza dakika 2447 Max alicheza foul 34. Lakini Max alikuwa mchezaji bora wa mechi mara tatu. Max alikuwa katika mechi nyingi za Yanga kwa msimu uliomalizika 2025-26. Wakati mwingine unashindwa kumtabiri kwamba anacheza eneo lipi. Kwenye makaratasi unamkuta ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji katika mfumo wa Yanga. Mara nyingi baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Max yeye hupatikana katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, akitokea zaidi upande wa kulia, mgongoni akiwa jezi nambari 7. Lakini kwenye kucheza huwa anacheza eneo hilo la kulia, wakati mwingine unamkuta kushoto, unamkuta nyuma ya mshambuliaji kinara, unamkuta miongoni mwa viungo pale kati, eneo ambalo hucheza Duke Abuya na Mudathir Abbas. Unamkuta ni kama beki mbili, kwa maana beki wa kulia, beki wa kati, beki wa kushoto. Max anapatikana uwanja mzima. Nishati yake, kujitoa kwake na kujituma, bila shaka ndio sababu ya kuwa kipenzi cha makocha, na ndio maana mechi 30 za ligi kuu hakukosekana mchezo wowote. Sasa nimekumbushia haya ni kwa sababu ya mambo makubwa aliyofanya Maxi Mpia Nzengeli katika mechi ya Ngao ya Jamii Yanga yake dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuashiria mwanzo wa msimu mpya 2026-2027. Ni katika mechi ambayo Yanga walishinda kwa bao 1-0 dakika ya 31 kuelekea 32. Lilifungwa na mchezaji mpya wa Yanga, MVP wa ligi kuu ya Zambia msimu uliomalizika 2025-26, Albert Kangwanda, ambaye alipata pasi kutoka kwa Shadrack Sakaboka, ambaye yeye pasi nzuri kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli kama pre-assist ndio iliyomkuta Boka, akatoa assist kwa Albert Kangwanda aliunganisha mpira kwa kichwa na kwenda wavuni kumshinda golikipa Mahamadu Tanjajibo, akimzidi pia maarifa beki Ismail Olivier Toure na kuifanya Yanga ipate ushindi safi wa bao 1-0 dhidi ya Simba na kutoa Ngao ya Jamii kwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ni taji la 10 la Ngao ya Jamii kwa Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, mbali na tukio hilo, dakika 55 kipindi cha pili alidhihirisha ule ubora wake katika kuipigania Yanga pale inapozuia. Alipata kadi ya njano kwa kumfanyia madhambi mchezaji mwenzake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Eli Mpanzu Kibisawala, akapata kadi ya njano. Lakini kwa kukumbushia tu, mbali na uwezo mkubwa alioonyesha katika mechi dhidi ya Simba, Max alichangia mno kufanya mipango ya kocha Steve Barker na timu yake katika kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga yavurugike, mipango ivurugike. Miongoni mwa waliovuruga ni pamoja naye Maxi Mpia Nzengeli. Huyu alijiunga na Yanga kuanzia msimu wa 2023-24 akitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alitoka katika klabu ya AS Maniema. Kwa kukumbushia, 2021-2022 Max wakati huo akiwa na miaka 21, kwa sababu hivi sasa na miaka 26, alikuwa ametingisha ligi kuu ya Kongo na umri wake mdogo wa miaka 21 wakati huo. Akawa ndiye MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kongo, akiwashinda nyota wawili alioingia nao fainali katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Kongo 2021 2022, ambao walikuwa nani na nani? Kulikuwa na Merce Ngimbi, alikuwepo vile vile Gladi Makabi Lilepo, wachezaji nyota katika ligi kuu ya Kongo, akawashinda, yeye ndo akawa MVP. Kwa hiyo Max mara zote amekuwa akionyesha kiwango bora. Nidhamu ni miongoni mwa vitu vinavyomfanya atimize mipango yake, atimize majukumu yake uwanjani. Mara nyingi huwa unamkuta amechomekea kama ishara ya nidhamu, lakini anafahamika wazi Maxi Mpia Nzengeli yeye hujikita zaidi katika kucheza mpira wenyewe.
Masuala mengine kazi chafu si miongoni mwao, lakini Max ni kama kifurushi cha kushambulia na kuzuia, anapatikana kote, na ndio maana alichangia Yanga kutoa ubingwa wa tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, lakini pia kuifanya mechi ya dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Yanga ya jamii, Yanga kupata ushindi wa bao 1-0, yeye akiwa miongoni mwa wale ambao walionyesha kiwango bora sana kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Baadhi ya mechi wakati Yanga ikifundishwa na kocha Pedro Gonçalves alikuwa akitumika kama beki, ndio katika baadhi ya nyakati, hata kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho la benki CRDB, kombe la Muungano na michuano mingine, Max huwa haishangazi kuona wakati mwingine akipewa majukumu kama beki wa kulia, kama kiungo pale kati, lakini anapatikana pia nyuma ya mshambuliaji kinara kama nilivyotoka kueleza. Excellent performance ya Max. Cha kujiuliza tu ni kwamba hiki alichokionyesha kama atakiendeleza chini ya kocha Manqoba Mngqithi, Yanga itazuiwa na nani isitimize mipango yake, hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambako anafukuzia taji la sita mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la Muungano na kufika mbali zaidi kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika walau hatua ya robo fainali. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na comment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.